Hujambo mtazamaji wa Kenya 54 News. Inspekta Jenerali wa polisi hapa nchini Kenya Japhet Koome hatimaye amevunja kimya baada ya serikali yake William Samoei Ruto kusema ya kwamba itakuwa inatuma maofisa wa polisi 1,000 kule Haiti ili kusaidia kuleta amani na utulivu, kwa sababu kule Haiti kumekuwa na vita ambazo zimekuwa zikiendelea kwa muda mrefu. Na serikali ya Kenya Kwanza ama serikali yake William Samoei Ruto iliona ni vyema kujitolea na wanajeshi wake waende kusaidia kuleta utulivu kule Haiti. Na akizungumza hapo jana, Japhet Koome alisema ya kwamba maofisa wa usalama kutoka hapa nchini Kenya wako tayari kuelekea kule Haiti kusaidia kuleta utulivu na amani. Na Japhet Koome alisisitiza akisema ya kwamba ako na imani na maofisa wa usalama kutoka hapa nchini Kenya na ako na uhakika pia wataweza kuwashinda wale magaidi kutoka kule Haiti. Lakini mtazamaji, wa Kenya wako na wasiwasi na hawa maofisa wa polisi ambao watakuwa wanasafiri kuenda kule. Ukiangalia kama aliyekuwa mbunge wa Mukurweini constituency Mheshimiwa Kabando wa Kabando hapo awali alikuwa amesema kwamba iwapo hawa maofisa wa polisi watasafiri na kuelekea kule Haiti, basi wajue vyema ya kwamba haitakuwa ni rahisi wao kurudi hapa nchini Kenya wakiwa hai, kwa sababu wale waandamanaji ama wale ambao watu wataenda kupambana na wao kule Haiti ni watu ambao wanatumia bunduki, kinyume na wale waandamanaji wa hapa nchini Kenya ambao walikuwa wanatumia tu mawe peke yake. Na pia Wakenya wengine walishangaa kama hao maofisa wa polisi walishindwa kuwatuliza waandamanaji ambao walikuwa hapa nchini Kenya, itakuwaje wataenda kupambana na watu ambao wanatumia bunduki kule Haiti? Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.